Karibu Tuzo Online.
Mbivu na mbichi zimejulikana. Hatua ya makundi klabu bingwa na kombe la shirikisho kote zimetimilika kwa michezo sita kwa kila klabu ambayo ilikuwa inashiriki hatua hiyo ya makundi. Vilabu vya Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa vimefanikiwa kwenda kwenye hatua ya robo fainali, mmoja klabu bingwa na mwingine akiwa kombe la shirikisho. Tutaenda kutazama possibility za wapinzani ambao wanaenda kukutana nao hatua ya robo fainali ni nani na nani, upande wa mnyama, lakini pia upande wa mwananchi ambaye yeye ameongoza kundi akiwa na alama zake 13. Kina nani wanaenda kukutana nao? Vilabu vyote tumekusha vitazama na tumejua performance zao. Tupo na Wonder Kid Michael Damas, mchambuzi kizazi kipya hiki cha uchambuzi, amejipanga na ana madini ya kutosha tu kwa sababu ametazama vilabu vyote na performance zao kwenye hatua ya makundi. Tuanze na upande wa mnyama, yeye kiujumla performance yake kwenye hatua ya makundi, kabla hatujaanza kutazama wale ambao wanaenda kukutana nayo kwenye hatua ya robo finali.
Kwa performance ya Simba kwenye CAF Champions League haikuwa mbaya sana, japokuwa walianza kama kwa kusuasua baada ya kupoteza ya michezo ile miwili ya kwanza, mchezo mmoja nyumbani na mchezo mmoja ugenini. Kwa hiyo kidogo pale matumaini yalikuwa madogo kwa baadhi ya mashabiki kama timu yao itaweza kuendelea na michuano, lakini baadaye wanapata ushindi dhidi ya Vipers ugenini unawarudisha mchezoni na wanafufua matumaini tena, wanapata matokeo kwenye michezo iliyobakia na kuhakikishia nafasi ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kwenye kikosi Simba imedrop kidogo, lakini lile lengo au kumaintain ile status yao kwamba kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika sisi huwa tunacheza robo fainali ni uhakika, wamefanikiwa kumaintain. Yaani Simba ilikuwa imefikia stage ya kwamba wanajua kwamba tumedrop, lakini kitu kikubwa walichokuwa nakitafuta popote pale unapoenda kwenye mafanikio, kwa sababu kama robo fainali ni stage ya kuelekea mafanikio kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa hata kama usipofikia malengo au usipozidi malengo yako ya kila siku, basi uweze kumaintain yale malengo ambayo umekuwa ukifikia au ile stage ambayo umekuwa ukifikia wewe kawaida. Kwa hiyo Simba walifanikiwa kwenye hilo kurudi tena kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo hawakuwa na performance mbaya sana, lakini ni timu kama imedrop kidogo kwenye performance, lakini performance yao haikuwa mbaya sana kwenye group stage.
Mnyama kufika hatua ya robo fainali ni kama sio story sana, lakini kuvuka sasa kutoka robo fainali kwenda kwenye hatua inayofuata ndo shida inapoanzia hapo. Kwa msimu wana dalili za kwenda kuvuka hatua hiyo?
Binafsi dalili sizioni. Dalili ni asilimia chache sana kati ya 100. Ukiniambia Simba kwenda hatua ya robo ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, nitakuwekea 25 kati ya 75 kutokana na wapinzani ambao anaenda kukutana nao, Esperance de Tunis, Wydad Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni moja ya timu iliyofunga magoli mengi sana kwenye hatua ya group stage, magoli 14 wao Ahly pamoja na Raja Casablanca ambaye alifunga goli 17 ambaye alikuwa kundi moja na Simba. Kwa hiyo hiyo inakupa picha ni timu ya aina gani Mamelodi Sundowns. Kija kwa Esperance de Tunis,
Tuanze na moja moja, nikukatishe kidogo. Tuanze na Mamelodi, tutakuja Esperance, tuje na Wydad.
Sawa sawa.
Mamelodi amemaliza akiwa na alama 14 kwenye kundi, Al Ahly akiwa na alama 10.
Alama ya
Kwa michezo ambayo amecheza Mamelodi, wengi ni kama wanatishika sana na rekodi za Mamelodi, lakini ukitazama mchezo pekee ambao alifunga magoli mengi zaidi ni dhidi ya Al Ahly, na ni kawaida wao kumpiga goli 5 pale wanapoenda kwa Madiba. Kiwango cha Mamelodi kwenye hatua ya makundi kilikuwaje?
Yani ndio maana nikasema moja ya timu ambayo ilikuwa na performance nzuri na performance kubwa ni klabu ya Mamelodi Sundowns. Imefunga goli nyingi sana, goli 14 kwenye michezo 6 ya group stage, sio jambo dogo. Vile vile kupata matokeo nyumbani na ugenini imeonekana kwao ni kawaida. Sare dhidi ya Al Hilal Omdurman, sare dhidi ya Al Ahly ugenini, wanakuja wanamfunga Cotton Sports nje ndani na kupata matokeo kwenye mechi ya Ahly pamoja na Al Hilal wakiwa nyumbani. Kwa hiyo performance yao ilikuwa nzuri sana. Na moja ya michezo ambayo Mamelodi Sundowns kidogo alikuwa anaonekana anapata challenge ni mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Kutokana na Al Hilal wanavyocheza wao, sio timu ambayo inataka kukaa na mpira muda mrefu. Ni timu ambayo inacheza kwa mipango zaidi, inatumia counter attack kwamba wanasubiri zile moment muhimu kwenye mchezo, basi wao wanazitumia hizo hizo. Kwa hiyo hii ndo naona ndo nafuu ambapo unakutana na Mamelodi Sundowns, kwa sababu Mamelodi Sundowns ni timu ambayo wachezaji wake kwanza wana uwezo wa kukaa na mpira, wana speed vile vile, wana maamuzi pale wanapofika kwenye final third ya timu pinzani. Kwa hiyo hilo ndo jambo pekee ambalo Florent Ibenge naweza nikasema aliweza kumpa competition nzuri. Na unaweza ukapata swali, kwa nini Hilal na Coton Sport kidogo mechi ilionekana Mamelodi kupata kwao magoli ilikuwa ni ngumu. Kwa nini? Na magoli wakapata matano dhidi ya Al Ahly. Ahly unajua ni moja ya timu kubwa vile vile tu duniani pamoja na hapa Afrika. Unajua kwa nini? Kwa sababu walienda kucheza na Mamelodi, wote ni wakubwa. Kwa hiyo Al Ahly hakuingia kwenda kuzuia dhidi ya Mamelodi Sundowns, aliingia kwenda kucheza na kushindana. Ndio zile space ambazo zikapatikana. Ndio maana nimesema Mamelodi unapowapa space ni wana wachezaji hatari sana. Yaani ukija kwenye midfield yao, beki zao mpaka mbele. Umeona? Lakini ukija kama timu Al Hilal lazima kidogo magoli yapungue kutokana wao muda mwingi wanacheza kwenye zoni yao, wanatoka kwa moment sahihi. Kutokana na Mamelodi nyewe mnapenda kucheza sana mpira, tukiwapola sisi tunafanya counter attack, tunawaadhibu kupitia hizo nafasi. Na ndio maana uliona counter attack kidogo inawapa shida Mamelodi Sundowns. Lakini pale unapoamua kubato nao ndio hapo wanapokuwa wabaya zaidi kwa upande wako.
Inaweza ikawa faida kwa Simba kuwa kutokuwa kwenye kiwango bora sana ikamsaidia kwa sababu ataingia kwa kujilinda zaidi anapocheza akipangiwa Mamelodi.
Inaweza ikawa faida, lakini vile vile inaweza ikawa hasara, kwa sababu ni timu ambayo kama nilivyosema, mpira kwanza wao kuwa nao sio shida. Kwa hiyo mpira timu inapokuwa inamiliki sehemu kubwa ya mchezo, basi magoli huwa yanatokea muda wowote pale. Sasa itategemea wakati wao wanacheza mpira, nyie mtakuwa vipi ku maintain pressure yao na kupunguza makosa ambayo mnaweza mkafanya ili msubiri zile moment sahihi. Je, na hizo counter attack mna watu sahihi wa kwenda kuzitumia hizo counter attack ziwape faida, au ndio ile unapata counter attack lakini zinashindwa kukufaidisha? Kwa hiyo itategemeana hapo.
Ukiacha Mamelodi, Wydad Casablanca amemaliza na alama 13, JS Kabylie nafasi ya pili na alama 10. Mpinzani mwingine huyu Wydad Casablanca, ile radha ya kucheza na Raja mnyama anaweza akapata confidence kwamba mnipeni huyo Wydad.
Tayari sidhani kama wataingia na kuto kujiamini sana kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca, lakini kama tunavyojua Morocco sasa hivi ndio soka la Afrika kaliteka sana kwa upande wa vilabu. Bingwa alikuwa wale FAR Rabat, wanawake klabu bingwa mwaka jana akachukua Wydad kampiga Ahly, huyu huyu ambaye tunamuongelea hivi. Ukija tuliona performance ya Raja Casablanca, ana score goli 3 nyumbani, goli 3 ugenini dhidi ya klabu ya Simba. Kwa hiyo inakuonesha ni timu ya aina gani Wydad Casablanca. Vile vile mwaka jana wanaenda wanapata matokeo dhidi ya Ahly, na Ahly ndo anajulikana anapobadilika kila tu ambapo inazidi kubadilika kwenye michuano ya klabu bingwa, naye huwa anabadilika. Lakini Wydad wali maintain wakapata matokeo. Wydad vile vile wame maintain wamepata matokeo kwenye kundi lao dhidi ya timu kama Petro de Luanda, ni timu lakini wamejihakikishia kupata matokeo ya 100% dhidi ya timu kama hiyo. Kwa hiyo inakuonesha ni mabingwa watetezi, lakini bado msimu huu wameingia na kile kile. Kwa hiyo bado ni timu ile ile. Kwa hiyo bado utakuwa mchezo mgumu kwa timu ya Simba. Tumalizie na Esperance de Tunis. Yaani katika zile timu tatu Esperance, Wydad Casablanca na Mamelodi Sundowns, timu ambayo mimi naona ni nafuu kwa Simba angalau kutana nayo ni Esperance de Tunis. Kutokana nikiangalia na michezo yao, wapinzani wao, kwa sababu walikuwa kundi moja na CR Belouizdad ya Algeria, El Merreikh ya Sudan pamoja na Zamalek ya Misri. Angalau ni timu ambayo nikiangalia kwa statistic ni timu ambayo haijafunga magoli mengi sana, imefunga magoli 6 tu kwenye michezo 6. Kwa hiyo at least Simba ikipangiwa na timu ya Esperance de Tunis, mimi naona ndio itakuwa nafuu kwao kuliko Wydad na Mamelodi, kwa sababu wao Esperance wameonekana wanapoteza, hata wakicheza away wanapoteza sometimes, lakini wakicheza nyumbani ndio hivyo, hawafungi sana kuliko zile timu ambazo kama Mamelodi na Wydad ambazo zimeonyesha ubabe wa kupata matokeo ugenini na nyumbani kwenye hatua ya makundi.
Mwisho kabisa kwa hawa wapinzani wa Simba, hata kwenye kundi Esperance kundi lao ndo inaonekana imepata pointi chache zaidi kuliko vinara wa makundi mengine, alama 11 pekee, tofauti na makundi mengine. Kwa hiyo kwa upande wako wewe unaona akipangiwa Esperance mnyama kwake angalau wanaweza wakafuana.
Pale angalau wanaweza kafuana, lakini bado nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu fainali naiona ni ndogo sana, lakini kitu kikubwa kwao ni kumaintain zile stage kuelekea mafanikio yao wanayoyahitaji. Wameendelea kumaintain angalau kuwa pale pale, kwa sababu wanasema unapotaka kufanikiwa au unapokwenda mbele at least usishuke, umaintain sehemu ambayo upo ili uendelee kujitafuta, kuangalia ni njia gani au mbinu gani utumie ili uweze kuadvance zaidi.